Iko Nini. So kuna hii story moja nilicheki jo nikashindwa jo, kwani ni raya gani jo? Hii ni raya isiyo ya kawaida jo. So ilikuwa ni Nyeri man arrested with 292 stolen mobile phones alafu 4 laptops. So huyu msee inakaa hustle yake imekuwa tu ni kuiba simu. And of course history ya kuiba simu inakuwaga like one of those things that's really annoying, because simu yako ikipotea inamaanishaga like for a lot of people they can't make money, they can't be reached, they can't do their business. So ina bringing like your whole life to a standstill. So of course nikichekigi mafala kama hawa ni msee siwezi onea huruma, because these are the sort of people who are supposed to, like if we could rid the society of such people, like to warushe tu jela ikuwe like the penalty is so high that it's not worth it. Because mafala wataiba simu ya even 100,000 shillings and the most they are going to sell that thing for is 10,000 because itakuwa ni spare parts. Otherwise unapata hata 100,000 alafu wanaisell hata 3K. So ufala akipatikana 292 mobile phones and 4 laptops. Nataka kujua like what. Alafu pia hii inafaga kuwa the opportunity to find like who are they supplying to, because that's the one thing ile so forget, like who are they supplying to. So cheki. So wacha tucheki vile hii article ilikuwa covered na ilikuwa ni Citizen Digital. So ilikuwa ni a 32-year-old man was arrested on Friday, September 19th in Nyeri County for being in possession of 292 used mobile phones and 4 laptops. According to the National Police Service, Nyeri-based officers led by the OCS raided a shop in Nyeri Township after receiving intelligence that the premises were being used to trade in stolen and snatched phones and laptops. The officers recovered the said devices after searching the premises and placed the suspect under arrest after he failed to provide a reasonable and satisfactory account of how he acquired the stolen items. The suspect was escorted to Nyeri Police Station where he was booked and placed in custody pending further investigations. An inventory of the recovered items has been made, blah, blah, blah. So mse, 292 mobile phones. Alafu hii story pia imenikumbusha kumekuwa na hii story imekuwa ikigo round online na inaitwa the Scratchgate. Na hii ni story ita interest wasee wako States, especially kama uko States na ama Brito and you're trying to buy that new iPhone 17. Apparently inasemekana kuna kitu ina suffer from inaitwa Scratchgate. That means that you buy it today and by the end of the day it looks scratched and it looks old. And yes, so kuna nini, kulikuwa na hiyo story, I think kama ni kwa Mac Rumors, ilikuwa wameandika iPhone 17 Pro Scratchgate. Yes, so it's 17 Pro specifically. Ilikuwa ni Scratchgate 17, we know it's coming, so I figured I'd get the thread tuwase kuanzisha. So inasemekana that hizi phones ukizibuy, like just after a few hours watu wanateta kabisa. Ilikuwa kwa Apple Insider, customers report day one scratches and scuffs on iPhone 17 Pro. So hii shida inasemekana haipatikani kwa any other iPhone, just specifically iPhone 17 Pro. Alafu sasa so far sasa sijui ni which iPhone 17s are we talking about, because mbeleni nilikuwa nimeassume it's just the iPhone 17s in America, because za America hazijatengenezwa China, za America zimetengenezwa India. Because nakumbuka Trump na ufala yake alisema alipake put tariffs on China, so Apple wakabaki wamesema that we don't need hizi vitu from hapa, tuna need zitoke from this other side. So zinafaa kutoka India. So sijui, but so far vile nimesikia hii come to history ya Scratchgate, people are complaining from all over the world. So this means that maybe, just maybe, kulikuwa na plan kuchukua iPhone 17, pull those brakes, ngoja, because one thing ile me personally walini disappoint na the fact that hakuna, what is it called, hakuna, hii jina inashinda ikinipotelea, this name keeps inanihepa, what is it called, hakuna 8K video recording. So yeah, so with that coupled with the fact that tutakuwa na phone mpya, kawe ni msee upendaga phone yako ikae new all the time, alafu unaanza kuambiwa that this phone after a few days itakuwa ikikaa mzee, inakuwa ni story ingine jo. Hii simu yangu inakuwaga ni kala ingine ya ajab, but wacha tuiangalie. So hii simu saizi, like if you are to look at it, hii ni kama nimeitoa kwa case, if you are to look at it, it still looks brand new. Najua like it looks brand new. So for someone to tell me that nitabuy kitu then after one week tayari ishakuwa scratched, aizi, wacha ikae jo. So hii imebidi jo nikwambie jo, uko majuu abaki umejua kuna scratch gate. Of course kama uko US ama hata Brito, you can buy and you can take it back, but let's say una buy alafu ukikuja Africa Where taking it back will be such a hassle. Hakuna haja ya kuibuy. So inasemekana hizo ma scratches ni crazy. Kuna zile mpaka unaacha tu kwa, ukiacha tu kwa mfuko inaguzwa kidogo isha scratchika and it starts looking funny. Unajua. So mimi the first time nilisikia hiyo story nilikuwa like, hiyo lazima ikuwe ni American phones, na kama ni American phones niko ziko made in India. Unajua, because of course hizi vitu zote zinakuwaga made in China. So but vile sana nilicheck, it's a pro thing, it's not even an iPhone 17 zote. So I don't know the mistake that they did with the pros. But now talking of India, of course kumekuwa na the controversy hii wiki, and the controversy was kuna like some charity hapa Kenya ile waga inafanya wase watoi lazima wachant na Kihindi ndio wapatiwe chakula. So imekuwa like a whole debate on what is happening to these kids. And of course when these kids chant, they are given food. But wacha tuisikize.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Kuna maombi ambayo yeye alitupatia, lazima tuyajue, tuyakariri, na pia tuwe tunaomba kabla ya kula kile chakula. Hapa nawaonyesha picha hizi. Haya ni maombi yale ambayo yanastahili tuyaombe. Ili mwalimu wa chakula atuambia zaidi. Atuambia zaidi mwalimu wa chakula baada ya mimi. Haya
So unasikia hapo ni kama kuna hizo instructions, kuna hii maombi lazima tufanye, na hii maombi imekuwa requested na ule msee alitupatia chakula, so lazima tuifanye. So one thing like I have to say hata before niendelee na hii video ni you have to understand, for the kids, poverty leaves you with no dignity. Najua, so they have to do it, and if it's coming with a meal, just have your food. But wacha tumalizie. So with this, I know kumekuwa na a lot of backlash, not at the kids but at the organizers and what and what, which we'll talk about. But for the kids, they did nothing wrong. But wacha tuendelee.
Ni maombi haya. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Haya ni maombi ambayo lazima tuombe kumshukuru Mungu na pia kumshukuru yule yule.
So ukiniuliza, sijaona kitu yote mbaya na hapo. It's just that the kids were praising God, and if I'm not wrong, everyone believes that there is one God, and this God is of all humans. So since Wahindi ni human na sisi ni human, basi inamaanisha they were praying to God. That's why hata ukisikia huyu buda mwingine akibonga, anabonga juu ya the fact that wacha tusifu Mungu na tusifu wale watu wametupatia hiki chakula. Sasa ni Hare Krishna, Hare Krishna, Rama Krishna, Rama Rama, Hare Krishna, whatever. But this also goes back to show the ile kitu mimi hupendanga kusema, poverty leaves you with no dignity. These kids, they need that food. And yes, ni rice and beans. Damn, ukiwa ndani ya Thug Rock, rice and beans inakuwaga like one of the best meals you can have. So they get some little protein hapo, they get a lot of carbohydrates hapo. Of course wataenda class wabaki wamelala, but kama si hivyo, they get at least enough nutrition ama enough calories for to last them till the next day. And that's what's keeping them alive. So I don't see why the backlash is there. I understand the backlash of this religion, but now it's up to Christian organizations, ama pia kama kuna Muslim organizations, because sasa ni Kilifi, I guess ni both Christians and Muslims, to step up and give these kids food. Otherwise, anyone who gives them food atakuwa hapo. Mi nitakuwa hapo nikiwaambia, now before we start this meal, let's talk about evolution. Evolution. Alafu tunaanza. The first thing, the earth was not created in 6 days. The earth was not created in 6 days. The earth is 4.5 billion years old. The earth is 4.5 billion years old. The stars will never fall from the sky. The stars will never. Unacheki it. So you can make the kids say anything. Poverty leaves you with no dignity. The difference ni mimi, of course, nitakuwa nikiwa teach science. Those are scientific facts. Earth haikucreatiwa in 6 days. Stars as they fall from the sky, Blah, blah, blah. So yeah, but I don't see the big fuss with whatever happened there. But what do I see the big fuss about? I see a big fuss about Mulamwah. So Mulamwah, of course, ni celebrity. So since he's a celebrity, alikuwa anaenda on a Chinese trip, ama alikuwa on a Chinese trip sponsored by the Chinese embassy. So this was public news. Alafu somehow someone figured out his phone number. Alafu after figure out his phone number, inakuwaga apparently when they want to do it inaitwanga SIM swapping, they have to make sure that you are unreachable. So someone ended up SIM swapping phone ya Mulamwah, and he went on Twitter and he was not having it, like on Instagram, and he was not having it. He was super angry, and I totally understand.
Safaricom, Safaricom manze, things are now getting out of hand manze. Nyinyi hamchungi customers wenyu kabisa kabisa, cause now niko China, as you can see it has been 4 days, na jana jioni mtu ameweza kureplace line yangu hapo Kenya, like amereplace line yangu akaweka kwa simu yake, akanilog out WhatsApp, akafungua hiyo WhatsApp na line yangu. Like, what's the procedure? Eh? Mtu atafunguaje line yangu, atareplaceaje line yangu yenye mimi mwenyewe niko nayo hapa Kenya?
Okay, hapo namaanisha niko nayo hapo China. And yes, I think history ya SIM swap waga ni nini sana, because when you lose your phone ama you need to, inabidi uende somewhere physically. So unless this guy looks exactly like Mulamwah, how do you then? Alafu I think even if they were to come up with a rule that every time someone anapiga and do SIM swap and they have to do it physically, there needs to be unapigwa picha like pop up, so inakuwa hapo and it's kept on record. Alafu unachukuliwa fingerprints. We are ready to go through all that process if that's going to make sure that such nonsense never happens, because this means that anyone can track you online. Alafu the minute wamejua umetoka kwa hii jurisdiction, they can then go there and do their SIM swap. Yes, and so I guess with this in mind, this is some really tricky situation, but wacha tuendelee.
Hana ID yangu, hana sura yangu, hana kitu yangu yoyote. How did that happen? You are now going to lose us as customers, because how safe is our money hapo hivyo kwa hiyo app ya M-Pesa? Kama mtu anaweza renew line yako anytime anataka, hana credentials, hizo questions alipita aje? Akiulizwa last credit alijuaje ni ngapi? Akiulizwa balance alijuaje ni ngapi? It takes a lot before a line is replaced.
Kwa sababu hujajuaga hii kitu, kuna kuwaga na hiyo story, lazima uende upange line, ugo through pale, utaulizwa 1 2 3 questions. So I can understand Mulamwah's frustration, like how did this happen? Alafu uko huko China jo, the only thing uzadu ni hivi. And still of course nikisema hivi lazima ni shout out au Safaricom, still they can be very helpful ukiwa huko nje. But of course kalikuwa na do M-Pesa, hiyo do yote iliibiwa. And in such a scenario whereby someone ended up doing all this, Safaricom should give him back his money if any money was stolen, because of course they can see if any money was stolen, wanafaa kumpatia. And apart from kumpatia, the agent that gave that SIM anafaa kutolewa. And a few people need to go ule, of course there's always a digital footprint. Hii do ilitoka hivi kaenda hivi katolewa hii place. There needs to be consequences, otherwise this nonsense continues happening. And Safaricom wanakuwa very unhelpful when it comes to when you are conned. Watakwambia kitu kama ende utafute, hata huu Mulamwah akitoka China, don't be surprised he'll be told aende alete police abstract or some bullshit like that. Why? There's a digital footprint. Why do I need a police abstract? Just investigate it.
But nyinyi you don't care, mna replace tu mtu laini, anaibia mwingine, anaenda anafungua WhatsApp, ana text kila mtu ati nimekwama, tuma 35,000, tuma 10,000, tuma ngapi, aki withdraw while you're still there. So is our money safe?
Damn. Okay. Alikuwa anaomba pesa. But hii kitu pia wase pia utumaga pesa wakiambiwa nimekwama, pia wanakuwaga watu interesting sana. Nimekwama China. Kama umekwama China na kutumiaje M-Pesa? M-Pesa itakusaidia in China. Like how is M-Pesa going to help you na uko China? So hapa pia mabesi wa Mulamwah, if anyone was conned through hii namba ya Mulamwah pia kwende. Why? First of all, najua yuko China. Alafu next trip yenyewe iko sponsored na the Chinese embassy. So amekwamaje? But yeah.
Cause mimi nikifika Kenya, kitu ya kwanza manze, lazima do zangu tu zirudishwe. Muniambie mtu anaweza replace aje line yako?
Mpaka apigie watu, atumie wengine pesa, aitishe wengine pesa. Like, I believe that's the worst form ever how you can treat your customer. Like, data yake iko very open. Unapata mtu ana replace line yako, anataka kuhack accounts zako, anaingia kwa chats, anafanya kila kitu just because you are out of the country. So Safaricom, explain to us,
But hiyo nini nataka kujua, like if anyone calls you, ama okay, calls you, of course kupigia utasikia sauti ujue si ya Mulamwah, but if everyone texts you and they want 35,000 shillings, the least you can do is call them back and try to put them on video and see if they're in China. Of course, if they don't pick up, niko place siwezi pick up, unajua hii ni nonsense. And so I understand Mulamwah being angry about his own money, but if anyone else was conned, shauri ya that person was conned. I think kuna supendaga kuflex sana ile, since Mulamwah ameniomba do, wacha nimrushie haraka haraka ndio asichukue sina do. You have to do your due diligence and know you can't just trust something. Sometimes you have to call like, hey, ni wewe, okay, mko China, sawa, siwezi chukua simu, sawa, ukiwe time utanidio pesa kabisa, ambia alikuwa nani, ambia Terence hawa Peti Chalo anipigie, alafu nitarusha do. Ile fala iko like shit, sasa na need kwenda tena kutafuta Terence, na unacheki hiyo story inaishia hapo. But
is our money safe? Na kama umaipitia kitu kama hii kwa Safaricom, umaibiwa pesa yako, tag Safaricom PLC pale chini, tag hao wadosi wao, tag marketing managers, cause now itabidi tu tumehama, cause this is not how things are going to happen. Na kama wewe ni lawyer mzuri, kuja bana tuongee. Hii lazima tunaipeleka kwa meza. Juu sasa umetoka nchi, umeenda nje, si ndio? Line yako of course umeiweka off, mtu anaireplace, ametoa wapi ID? And yet you are supposed to go physically. Si mnasemanga ni physically kureplace line. Sasa wewe uliona David Oyando hapo? Uliona Omusi David Oyando hapo? Hapana. It means somebody else came and deregistered my line na akairegister tena upya. Una get? So we are not safe, we don't feel safe at all, Safaricom. And kama ni hivi ndo iko, then I don't believe in that all hoax. We are not safe at all. Our data is not safe. If somebody can just wake up and replace your line and log into your accounts and do whatever he wants, con people using your name and everything. Na ukipiga
so hiyo part ya con people vile nasema hapo siwezi blame Safaricom. Hapo I'll blame the people who are getting conned. You have to do some certain level of due diligence. You can't just send people money. Oh, sijui niko nimekwama. Hiyo story ya nimekwama ikuende kabisa. Hiyo lazima udo your due diligence. But sasa yes, Safaricom, I think one of the things wamekuwa nayo for a very long time is the fact that we need them. They have M-Pesa, they have what, and even for like content creators, a lot of content creators wanakuwa intimidated by them because they're the biggest advertisers. But it's good for them to be called out like this. This is the only way they are going to change. Because hii story ya that you can just go and you swim, it's ni sim swapping. I think kuna boy fulani alikuwa anafaa kuja kwa podcast, but he changed his mind. But madhake alipotezaga, was it like 4.6 million? Ilikuwa kitu kama hiyo, like all her pension. Na ilikuwa hiyo story ya sim swapping where they call, alipigiwa, oh, mother alipigiwa simu na some conmen, wakamwambia that simu yake iko na shida, so she needs to restart it. So ile time umego mteja, that's when they change it. Alafu now the bank, ilikuwa one of these banks za hapa Kenya, those people were able to go to account and withdraw 4.6 million in one day, something that she'd never done in her over 20 years of using that place. And yeah, hii kitu ili remind, I remember the first time I talked about this, I talked about kuna time fulani mubai give it to cheap cheap kabisa, like online, so na buy give it to affordable. So like inakuwaga ni wapi? Inakuwaga ni through website ama ile app ya Walmart. So na buy give it to affordable, ka t-shirt hapa, ka water hapa, vitu za $20, $30, blah blah blah. So kuna siku nimeamua, kulikuwa na speaker fulani ilikuwa on offer, so nikaamua let me buy the speaker. And when I tried to buy the speaker, they blocked my card. Alafu wakabaki wameniandikia this is unusual activity. Kumbuka hizi nimekuwa nikitumia $30, $40, $50. Hii speaker ilikuwa $260 and they froze kadi. Kadi ilikuwa like sasa juu yao do yangu ile ilikuwa stuck huko kwao, ilikuwa stuck for like a month before irudi kwangu. Why? Because unusual activity. Like wewe tumiaga $50 kwa nini? So I try kuimagine mother alilosigi 4.6 million And you have to look at it from both ways. Safaricom on one side, your story is SIM swapping, alafu on the other side hii ni nyingine, because SIM swapping, there has to be a reason. Like, what has happened? If I'm active right now and I'm 100% active, and then the next minute I'm not active, like what's happening? Why is this SIM being swapped? Why? There has to be a certain level of, najua, due process or something. I don't know what to call it. But yes, it's good that Mulamwah alibaki amecall out ase, and I hope that they end up behaving, because this is now becoming ridiculous. Najua like it can be somewhere and then someone is just using up all your money and doing crap with it. So yeah, Mulamwah, but safe trip back, and hopefully you get your money back. Iko nini.